Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Uko wapi uhuru wa wanandoa? Wapeni uhuru wao, waishi kwa uhuru, kwa kujinafasi. Kama nikusalimia, kama nilivyosema, salimia urudi, lakini usichukue ndio jukumu. Maandiko yanasema Waebrania 13 mstari wa 4. Waebrania 13:4, maandiko yanasema ndoa na iheshimiwe na mama mkwe. Mama mkwe usikie. Maandiko yanasema ndoa na iheshimiwe na mama mkwe. Ndoa na iheshimiwe na mawifi. Ndoa na iheshimiwe na mashemeji. Ndoa na iheshimiwe na watu wote. Heshimuni ndoa. Najua hapo nimegonga pabaya. Wengine wanasema hili nalo. Msumari mwingine tulisema hii ni dozi. Kuna dozi, hakuna dozi zile ambazo zinaponya. Sindano zinazoponya lazima ukunje sura. Panadol ukinywa haukunji sura kwa sababu haiponyeshi. Inaondoa tu maumivu kidogo. Lakini ukitaka malaria itoke, unapigwa lile Crystal pen lile. Mpaka unainua na mguu hivi, ndio inaingia. Kwa leo tumepiga Crystal pen kwenye eneo la mila. Mila zimechangia kuondoa amani kwa wanandoa. Lakini kila kitu kiko kwenye utaratibu. Mama anakuja, anasalimia, anaondoka. Yule anakuja, anasalimia, anaondoka. Na kuwe na taarifa na makubaliano, sio kuibuka tu niko Ubungo hapa. Wenzenu huko Dar es Salaam ni tofauti na huku kwenu. Huku kwenu mnayo maeneo mengi unaweza ukalala, ukaeleka hata kwa jirani, kwa sio kule kwetu. Kule kwetu Dar es Salaam tunaenda na bajeti na utaratibu. Huyo unayemfikiria kwa Dar es Salaam ana chumba kimoja tu. Na wewe unaenda na wenzako, twendeni akatusomeshe. Ye mwenyewe hajasoma. Ye mwenyewe kashindwa kusoma hata QT, hana hela. Wewe unataka akusomeshe. Na la mwisho ambalo nitalizungumzia leo linalochangia kuharibu ndoa ni matatizo ya watoto kunyonya upendo wa wanandoa. Matatizo ya watoto kunyonya upendo wa wanandoa. Baadhi ya wamama wakishapata watoto tu wanahamisha upendo wote wa watoto wa mume unaenda kwa watoto. Mwanamke akishazaa mtoto, wa baba pole, wanasahau kila kitu. Kwa sababu kwanza, sababu ya kwanza ni ya mwili. Mwanamke akishazaa tu, kile kitufe kwenye ubongo kinacholeta hamu ya kumtafuta mwanaume kinalala, kinasinzia. Kwa hiyo mwanamke akiwa na mtoto, yale mambo ya ndoa yani kwake yako mbali sana sana sana. Angetamani kama tu ungemuelewa tu, jamani, ngoja kwanza tumalize hii miaka mitatu ipite. Angetaka hivyo. Walio wengi hawana interest kabisa. Sasa mimi nakufundisha mama, wewe ni tofauti na mwanaume. Interest ya mwanaume haishuki, haipungui. Uhitaji wa mwanaume katika huduma zile haupungui. Kwa sababu mwanaume, tofauti ya mwanamke na mwanaume, mwanamke ana siku kadhaa tu ambazo ndio anaweza akazihitaji zile huduma, hata kama akihitaji.
Kwa sababu kuna ule mzunguko. Ule mzunguko huo unabadilisha mfumo wa hisia za mwanamke kila mwezi na kumfanya siku ambazo atakuwa na uhitaji ziwe chache. Lakini mwanaume hana mzunguko. Barabara ya mwanaume imenyoka, haizunguki wala haipigi kona. Siku zote ina chanja mbuga kuendelea mbele kwa mbele. Kwa sababu hiyo, mama, uwe na hekima. Tumesoma ile Mithali 14:1. Uwe na hekima ujenge ndoa. Kwamba mimi ingawa sio muhitaji sana, nafanya hivi kwa ajili ya mme wangu ambaye yeye hana roundabout. Barabara yake haina roundabout, ni ya moja kwa moja. Watoto. Kwa hiyo hakikisha una ubalance upendo wako, pamoja na kwamba unawapenda sana watoto, mtoto uliyemzaa, lakini hakikisha upendo wa mume usije ukaibiwa ukamezwa na watoto. Lakini pia wako wanaume, baadhi ya wanaume pia wana tabia ya kupenda aina ya watoto au kupenda watoto kuliko mke. Mume anajali sana mtoto. Mtoto akiumwa aisee mume halali. Lakini mke akiumwa mume anakoloma. Mtoto akiumwa mume anahangaika. Mke akiumwa anaambiwa anajidekeza. Acha kujilegeza legeza bwana na wewe kudekadeka kama mtoto. Mapenzi yake hayako kwa mume, hayako kwa mke, yako kwa watoto. Na wakumbusha ya kwamba watoto ni matokeo ya ndoa na sio ndoa. Watoto ni matokeo ya ndoa na sio ndoa. Ndoa inakamilika bila hata mtoto mmoja. Hiyo ni ndoa kamili. Ndoa yako hata kama hujapata mtoto hata mmoja, sio kwamba hiyo ndoa ina mapungufu. Unasema ile ndoa ina mapungufu fulani kwa sababu hawajazaa. Ndoa inakamilika bila hata mtoto mmoja, ni ndoa kamili. Watoto ni matokeo tu, lakini sio ndoa. Watakuja na wataondoka. Watoto watakuja, watawakuta mkiwa wawili, na wataondoka, watawaacha mkiwa wawili. Kwa hiyo usiharibu mahusiano ya wawili kwa ajili ya hawa wapita njia. Wapita njia wataondoka. Wakiondoka utakosa gia ya kurudi huko. Maana anakuambia leo ndo nataka kurudi. Mpende mkeo, mpende mumeo, wapende na watoto pia. Kila kitu kiwekwe kwenye balance. Ufunuo wa Yohana sura ya 2 mstari wa 4 hadi wa 5, maandiko yanasema, lakini nina neno juu yako ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Kumbuka upendo wako wa kwanza ulipokuwa unampenda mkeo, ulipokuwa unampenda mumeo, mpaka ukamchagua akakuoa. Kumbuka huo upendo. Wa baba, msiwafanyie hila wake zenu. Kumbuka upendo wa kwanza alivyokupenda mke wako mpaka akaamua kuuza jina lake, akachukua jina lako. Haiti tena Atugonile Mwambeje, anaitwa Atugonile Kasunga. Kaacha la Mwambeje, kakubali kuliacha jina la baba yake ambaye ndiye amekaa kimsingi na yeye miaka mingi kuliko ya kwako unapokuja kuanza kumuoa, lakini kaamua kuacha mpaka jina la baba yake kwa ajili yako. Sasa wewe tena leo unamnyanyasa, unamtendea hiana. Na ninyi wa mama, mwanaume kaamua kuacha wazazi wake, angeendelea kukaa na mama yake, kamwacha mama yake na baba yake, kakutafuta wewe. Mpendane. Kumbuka upendo wa kwanza. Umeuacha upendo wa kwanza. Basi kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu, ukayafanye matendo ya kwanza.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.